Tumefika hapa mwaka uliopita, mwaka mmoja sasa umepita, na kitu kikubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba miradi ilikuwa imekwama inakwamka. Tunashukuru baada ya ufuatiliaji wa kila wakati, tumeshukuru sasa uongozi wa wilaya na uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Sasa kwa kweli kuna dalili za kuonekana wanaanza kufanya kazi ambavyo tulikuwa tunataka. Sasa leo tu katika hii hospitali ya wilaya ya Morogoro ambayo iko hapa Mvuha, majengo yaliyokuwa yameanza kujengwa, majengo 7 sasa wako katika hatua ambayo ni nzuri, na baada ya wiki 2 wataanza kutoa huduma kwa wagonjwa wa nje. Mule ndani ukiangalia kiutaalamu kwa kweli ambacho kama mimi kama engineer nimeridhika na hali ya majengo, uimara wake. Kitu ambacho nimewaelekeza warekebishe ni ule umaliziaji. Ule umaliziaji wa ufanya wa kiumakini kidogo, na watazirudia zile sehemu ambazo nimesema wazirekebishe, ili angalau kuwe na hali ambayo tunaitarajia, ili ukifika unaona kweli jengo limejengwa na watu ambao wana utaalamu wa kumalizia majengo. Hiyo ndio ambayo nimesisitiza ndani ya. Lakini tuseme kingine ambacho kipo sasa hivi, hii halmashauri walipata bilioni 1 na milioni 500. Sasa hivi tena wamepata milioni 500 kutoka serikali kuu, na wao wameongeza milioni 200. Kwa hiyo jumla ukijumlisha yote karibu bilioni 2 ambayo iko katika hospitali hii. Tunatarajia majengo yote sasa yaishe katika umaliziaji, majengo yote yakamilike kwa hizo hela ambazo wamepata sasa, kwa sababu ukilinganisha na hospitali nyingine za wilaya wamepata bilioni 1.8 baada ya kupata bilioni 1.5 na milioni 300, bilioni 1.5, lakini wengine wako katika hatua ambayo ni nzuri kwa wao, kwa sababu ni zaidi lazima. Lakini kikubwa cha kuwapongeza ni kwamba wameweza kuongeza milioni 200 zaidi, hawakutegemea serikali kuu. Hili zamani kwa halmashauri ya wilaya ya Morogoro halikuwepo, tegemea mapato ya ndani.